Uniwie radhi japo leo niseme hivi, hautokasirika, lakini pale mwishoni utaweza kunielewa zaidi. Kuna watu wengi sana ambao tuna nafasi ya kuweza kuwakumbuka kutokana na yale ambao wamekwisha kuyafanya katika maisha yetu. Huenda ni kiongozi wa familia, baba, mama, lakini pia kuna kaka au dada. Lakini pia unaweza kukumbuka maisha ya shuleni. Kuna mwalimu ambaye alifanya kitu fulani cha kipekee sana katika maisha yako, au mwanafunzi ambaye ulikuwa uko naye kama ni darasa moja. Lakini pia kuna mfanyakazi ambaye labda mmefanya kazi pamoja chuo, eneo moja la kibiashara, mahali popote pale ambapo umewahi kuwepo. Kuna mtu fulani katika eneo la kisiasa, kuna mtu fulani katika eneo la kidini, kuna mtu fulani katika masuala ya kiuchumi, ujasiriamali, katika masuala ya kisayansi na kijamii, na hata watu ambao wanashiriki masuala ya anga. Kuna kitu fulani ambacho umewahi kukishuhudia au umewahi kukisikia na kikakuvuta sana katika maisha yako na ukatamani uweze kufanana sana na huyo mtu ambaye amekwisha kukifanya hiko kitu. Na imekuwa ngumu saa nyingine kuweza kufikia kiwango kile ambacho amekifanya au umewahi kuvuka katika kile kiwango, na kwa sababu umevuka, umebweteka na huoni umuhimu tena wa kuendelea mbele, au hujawahi kufikia kwa sababu unaona vigezo ni vya juu sana. Nilimshuhudia mtu mmoja akiwa ameandika kwenye mtandao wake wa kijamii picha na akiwa mbele ya kaburi la mmoja ya mtu ambaye alimpenda sana, akisema leo nimekuja kumtembelea fulani, lakini yule mtu hayupo, unajua. Na kila mtu vile ambavyo anajaribu kutafsiri kwa namna yake, lakini si kwamba hakuna tafsiri sahihi. Nimeshuhudia maziko ya watu maarufu duniani na wale waombolezaji wakijaribu kuonyesha hisia zao na maumivu, kuguswa kwao na kumuona yule mtu ni wa muhimu sana na hakuna mtu ambaye anaweza kaziba pengo lake. Wengine wakijaribu kurusha nguo zao ili angalau zipate kugusa lile jeneza, ili waseme ya kwamba angalau hata kama nikigusa mwili wake kupitia jeneza lake nitakuwa nimejisikia kitu fulani. Viongozi mbalimbali ambao wameibuka duniani, kila mmoja anajaribu kuweka falsafa, kuweka sera au mitazamo na fikra ambazo zitaigwa na kizazi kinachokuja. Na wengine wakiweza kuweka hata katika mifumo ya elimu, kuweka mambo ambayo yatawafanya wao waendelee kukumbukwa. Kuna watu ambao wameibuka kama kina Isaac Newton kutokana na zile formula ambazo walikuwa wameziweka katika masomo mbalimbali kama physics. Kuna vitu ambavyo tunajifunza kwa kupitia watu mbalimbali ambao wamefanya vitu vikubwa katika masuala ya kijeshi, watu kama wakina Daudi, watu kama kuna wafalme kama wakina Uzia na wafalme wengine. Kila mmoja kuna kitu ambacho amejaribu kukifanya. Watu kama wakina Hezekia, watu ambao walianza kutengeneza namna iliyo bora sana ya mitambo ya kivita miaka mingi sana iliyopita. Lakini si kwamba ndio watu pekee ambao tunaweza tukawakumbuka kwa kiwango ambacho tukasema kwamba lazima tuweze kufanana kama hao. Kuna watu maarufu katika dini zetu, katika madhehebu ambao wamekuwa wakifanya vitu vya kushangaza. Lakini kuna mahali ambapo huenda umewahi kufikia, kuna kitu ambacho ulikuwa unakitamani upate kukiona kwao, labda hujawahi kukiona, na kwa sababu hiyo umekufa moyo. Kuna mtu mmoja ambaye ninamfahamu kwa jina, kwa tabia na mwenendo, na kwa yale ambayo amekwisha kuyafanya. Anaishi mpaka sasa. Wakati fulani miaka kadhaa iliyopita, mingi tu, alikuwa katika jiji fulani maarufu gorofani, akiwa na marafiki zake ambao walikuwa wamewachagua yeye mwenyewe na walikuwa wakimzunguka kila ambapo alikuwa akienda, na katika mengi ambayo alikuwa akiyafanya walimshuhudia jinsi ambavyo anatembea, anachukuliana na watu, jinsi ambavyo anakutana na mahitaji ya watu, anavyotatua shida na changamoto, anavyotumia hekima yake kwa ajili ya kutatua migogoro mbalimbali na kuweka msimamo na mwelekeo wa jinsi ambavyo maisha ambavyo anatakiwa yawepo. Kati ya binadamu wa kwanza wa kipekee, ukimwita binadamu, wa kuweka standard ya maisha au ya kuweka viwango stahiki vya maisha na maadili. Sasa akiwa pale gorofani akawa anazungumza na marafiki zake kwa kupitia chakula ambacho kilikuwa kimeandaliwa, na mwishoni akawa ameweka mkate na mzao wa mzabibu. Wakati wanashiriki akawa anawaambia, sikilizeni, hiki ndicho chakula changu cha mwisho ambacho ninashiriki pamoja na ninyi. Najaribu kufafanua kitu. Lakini nataka niwaahidi ya kwamba sitokila tena mpaka nitakapokila katika ufalme unaokuja. Lakini fanyeni hivi kila mnapokula na kunywa kwa ukumbusho wangu. Akiwa anamaanisha kwamba Ningetamani kila mnachokifanya kwa neno au kwa tendo, maana yake kwa kusema, kwa kuongea, kwa kuelezea, kwa kufafanua, kwa kuelekeza, lakini pia hata kwa kuweka kitu chochote na kwa kutenda, fanyeni mkiwa mnakumbuka mimi nilichotangulia kuwawekea mfano wa kukifanya, kwa sababu nilikuwa nikifanya kwa msukumo wa kuwapenda. Ndio maana kuna mahali aliwahi kuambia kwamba siwaiti tena watumwa bali marafiki, kwa sababu mtumwa hajui kile ambacho yule kiongozi wake, bosi wake au bwana wake anakifanya, lakini rafiki siku zote anaambiwa mpaka lile jambo la ndani kabisa ambalo labda mtu mwingine asingeweza kuambiwa. Kwa hiyo anawaambia, mimi ningetamani mnikumbuke, ningetamani nijae katika hisia zenu, nijae katika akili zenu, nijae katika fahamu zenu, nijae katika uwezo wenu wa kufanya maamuzi. Mkumbuke kila nilichokuwa nikifanya, kwa sababu nihakikisha kwamba kila ninachokifanya mnakitazama kwa macho yenu mkiwa mmepanua sana macho yenu na masikio yenu yakiwa yanasikia sana. Lakini pia nimewapeleka kwenye field, kwenye utendaji wa kile ambacho nilikuwa nimetangulia kuanza kukifanya, na ninyi mfanye kama vile ambavyo mimi nilikuwa nikifanya, na mkijua kwamba mimi bado nitaendelea kuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari au hata mwisho. Huyu ni mtu ambaye alikuwa na wivu mkubwa sana, kama vile ambavyo viongozi wengi duniani wamekuwa na wivu mkubwa sana wa kuacha urithi kwa watu ambao wanafuata, wakiweka misingi, wakiweka mwelekeo, wakiweka dira ya kule ambapo wanataka wale ambao wanawafuata waweze kufikia. Lakini changamoto kubwa, viongozi hao wote, iwe ni wa kidini, waanzilishi, wa kisiasa, wa kijamii, wa masuala ya kiuchumi, sayansi na vitu vingine, wote siku moja wanakufa, na karibuni wengi ambao wamekwisha kuwahi kuweka misingi mbalimbali wamekufa. Walioko sasa hivi wanaendelea pale ambapo wengine walikwisha kuanza kufanya kitu. Na kwa sababu hiyo tunakosa mtu ambaye likitokea jambo lolote anatuambia katika mazingira kama hayo fanya hivi, kwa sababu waliokwisha kuyaandika waliandika kutokana na mazingira yao. Lakini leo tuna muktadha mpya, tuna mazingira mapya, tunafanyaje? Ningependa kukwambia kuhusiana na huyu anaitwa Yesu Kristo. Alichokifanya kinafanya kazi sasa, unaweza ukakiapply sasa, haijalishi ni mazingira yapi. Na si kwamba anakwambia ukifanye wakati yeye hayupo. Anasema niko pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari, kwa kumtuma Roho wake Mtakatifu ambaye ilikuwa ni ahadi na zawadi kwa kila mtu ambaye ana mwili duniani apate kumpokea, ili amuongoze na kumjulisha yale yote ambayo alikwisha kuyatoa maagizo na maelekezo, ili huyu ambaye yuko sasa hivi, ambaye hakuwepo miaka 2000 iliyopita, atekeleze kama kile ambacho angekuwepo miaka 2000 iliyopita, miaka 3000 iliyopita. Si swala la kutumia uzoefu, si swala la kutumia nguvu kubwa, si swala la kupokea maelekezo mengi sana, si swala la elimu nyingi sana, si swala la taarifa nyingi sana. Ni swala la Yesu alizungumza nini, alafu huyu Roho wake, Roho Mtakatifu, anatoa nini kutoka katika yale ambayo Yesu alikwisha kuyasema na kukupasha wewe habari ambaye uko kokote pale pasipokujali dini, dhehebu na mahali popote pale ambapo uko. Wote ambao wametaka tuweze kuwakumbuka, wametaka tuweze kuwakumbuka kwa sababu ya kuwapenda. Lakini ni ngumu sana kuendelea kumpenda mtu ambaye hawezi kukupenda tena. Ndio maana binadamu alipokosea ulikuwepo mpango wa kuweza kumrejesha tena katika mahusiano yake na Mungu, unaitwa wokovu. Lakini malaika walipokosea haukuwepo mpango wote wa kuweza kurejesha tena katika hali ya kwanza, kwa sababu wao wameumbwa kutumika na kutii kile ambacho wanaambiwa. Lakini sisi tumeumbwa kupenda, tuna hisia. Sisi tumeumbwa tuna nafsi. Hauwezi kupenda pasipo kukubali kupenda au kupendeka. Love must be shared. Mungu anatupenda sisi na kutupatia kitu kilicho bora, na kutupatia mtu aliye bora, na kutupatia mpatanishi aliye bora. Dini zote duniani zinajaribu kutoa wapatanishi wao ambao wanaweza kutuambia kwamba huyu anaweza akatuombea kwa Mungu afu Mungu akatukubali. Lakini wapatanishi wote hao wamekwisha kufa, hawana nafasi ya kuzungumza na Mungu kwa niaba yetu. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba yuko mpatanishi mmoja tu mbinguni, mwanadamu Yesu Kristo, ambaye anadumu akituombea siku zote, kwa sababu alifufuka siku ya tatu baada ya kufa kutokana na mateso makali, kutokana na dhambi zangu na dhambi zako. Unao nafasi ya kuweza kupokea upendo wake ambao umetolewa bure kwa njia ya Yesu Kristo, kwa mateso aliyopitia, kwa Kwa kukubali kuacha utukufu, nguvu na heshima ambazo alikuwa nazo kule mbinguni, akaja akatoa namna ya mtumwa duniani na akaishi kwa ajili ya kuweza kutusaidia sisi, ili ahesabiwe pamoja na wanadamu katika mambo yote, akijaribiwa katika mambo yote, akiwa na hisia kama tulizonazo sisi, akiwa na mwili ambao unasikia maumivu kama wa kwetu sisi, ili aweze kutusaidia katika yale mambo ambayo yanatusibu leo. Kuna mtu hawezi kukusaidia katika hali ulionayo leo kwa sababu hajui uhalisia wa kile ambacho unachokipitia. Lakini Yesu Kristo mwenye upendo milele aliweza kuhesabiwa pamoja na wewe ili aweze kutekeleza kile ambacho wewe unakipitia leo katika mazingira yako. Ni rahisi kiasi hiki kuweza kumwamini, kupokea wokovu wake, kurejeshwa katika kumbukumbu ya kweli ambayo haiwezi kukuletea majonzi, simanzi, wala masikitiko, wala kuwa na kubaki njia panda kuwaza nifanye nini sasa katika mazingira haya, na wakati kumbe jawabu lipo, kusikia nini alichotangulia kukisema, hata kama haumuoni katika mwili, unamuona kwa imani, unamuona kwa imani, kwa kumpokea kwa imani. Na ukimpokea utatambua kuliko vile ambavyo unatambua ya kwamba huyo ni wewe ambaye anazungumza au ambaye unamgusa mwili wake, ambaye ni wewe mwenyewe. Kumbuka hili linawezekana ukiweza kuchukua hatua. Unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia namba ya simu 0655 13 17 10, lakini pia hata kwenye WhatsApp unaweza ukatumia pia namba hiyo hiyo, lakini pia kwenye social media, Instagram, Facebook pamoja na Telegram unaweza kuwasiliana nami Wycliff Rupia, pia hata kwenye YouTube, lakini pia ukafuatilia ibada za matendo makuu ya Roho Mtakatifu ambazo zinaendelea kila siku za Jumapili ndani ya ukumbi wa BCIC Mbezi Beach chini ya Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa kwa ajili ya maombezi na mafundisho maalum ya kukufanya uwe mwanafunzi kweli kweli na umkumbuke mtu huyu wa muhimu na wa thamani ambaye kila anachokuambia kinawezekana, hasa ukiweza kuchukua hatua ya imani na kukiweka katika matendo katika mazingira ambayo tuko nayo sasa. Amazing Grace Season 1 episode namba 14. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ngo ya kwanza. Jiandae kuweza kupokea season ya pili, lakini tukiendelea na episode namba 15. Wajulishe watu wengine upendo wa Mungu unaopita kiasi ambao unapokelewa bure kwa imani. Haijalishi dini yako, dhehebu lako, kwa sababu iko njia moja tu, uko mlango mmoja tu, iko kweli moja tu, uko uhalisia mmoja tu. Yesu Kristo ni pendo kuu la Mungu lililodhihirika kwa njia ya mwili. Unao nafasi ya kuweza kushare kitu hiki muhimu ambacho Mungu anakifanya kwa watu wengine, ili tuweze wengi kuguswa na kubadilishwa maisha yetu na Mungu ambaye anatupenda kwa upendo wa milele. Karibu ufurahie kile ambacho Mungu anakifanya na wewe kwa utukufu, sifa na heshima yake.